Ya tatu. Kumbuka ya kwanza na ya pili nimeieleza sana, japokuwa ya tatu niliongea ila sikuiongea kwa kina sana. Sababu ya tatu na ya nne na ya tano, kwa nini tunaomba bila majibu. Sasa uandike vizuri, maana sitakuwa na muda kuombea mtu tena au kufanya deliverance tena, maana tayari nimeshamaliza yote. Kwa hiyo hapa ni muda wao kusikiliza vizuri na ufate neno kwa makini na uandike kwa makini, itakusaidia. Sababu ya tatu na ya nne na ya tano, kwa nini tunaomba bila majibu? Nisema furaha ya mwombaji yoyote ni pale anapoona majibu ya maombi yake. Sababu ya tatu ambayo huwa inaweza kumfanya mtu akaomba sana alafu asione majibu, tunaona kuomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Sababu ya tatu, kuomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Jumanne, Alhamisi iliyopita tulijitahidi kufunua kidogo mapenzi ya Mungu ni yapi. Kuna namna ambavyo unaweza ukajiuliza, inawezekana, ina maana mimi ninaomba tofauti na mapenzi ya Mungu? Lakini ukijaliwa kufunuliwa kuelewa kwamba mapenzi ya Mungu ni yapi kwa mwanadamu, mapenzi ya Mungu ni yapi kwenye maisha yako. Nilisema kwamba mwanadamu yeyote aliyezaliwa, sio yeye ndio sababu ya kutaka azaliwe, ni Mungu ndo alitaka azaliwe. Ukiona umekuja hapa duniani au kupenda wewe uje hapa duniani, ni Mungu ndiye aliyependa wewe uje hapa duniani. Sasa Mungu hawezi akamleta mwanadamu yeyote duniani bila sababu. Ukiona mpaka leo kuna watu hawajazaliwa, ina maana hapajatokea issue yoyote ama sababu yoyote ya kimungu ambayo itamfanya yule mtu aweze kuzaliwa. Ukiona mtu yeyote amezaliwa leo, uelewe tu kuna sababu maalum ya kimungu ambaye Mungu ameona vyema amlete hapa duniani kwa ajili ya sababu yake. Nitaomba uwe na roho ya ufunuo, unisikilize vizuri. Haleluya. Sasa basi, siku tu ulipotokea umezaliwa, ulizaliwa kwa sababu Mungu alitaka uzaliwe. Ina maana ulikuja hapa duniani kwa makusudi yake. Liko kusudi, iko sababu muhimu sana ambaye Mungu aliyekuleta nayo hapa duniani. Na ile sababu ndio muhimu sana mwanadamu aijue. Mwanadamu yeyote ambaye akiwa anatenda kitu hapa duniani ambacho ni tofauti na lile kusudi ambalo Mungu alimletea hapa duniani, ina maana yule mwanadamu kwanza yupo kinyume na mapenzi ya Mungu. Sikiliza vizuri. Utakapokuja duniani hapa ukaanza kufanya mambo ambayo yako kinyume au tofauti na yale ambayo Mungu aliyekuletea hapa duniani, ina maana namba moja, upo duniani lakini haupo sawasawa na yale ambayo Mungu alitaka uyafanye ukiwepo duniani. Kwa hiyo tunaona furaha na baraka ya mtu yeyote ambaye ameletwa na yuko hapa duniani ni pale tu ambapo ataneemika au atafunuliwa na Mungu na Roho Mtakatifu kuanza kuelewa sababu ya yeye kuwepo hapa duniani.
Kwa nini Mungu alimleta hapa duniani? Ukianza kujua nimeletwa hapa kwa ajili ya kuwa mhubiri, nimeletwa hapa kwa ajili ya kuwa mwimbaji, niko hapa kwa ajili ya kuwa mfanyakazi ama mfanyabiashara au mshauri, niko hapa kuwa mtu wa aina fulani. Ukianza kujijua kwanza hivyo, namba moja, ina maana utakuwa na ujasiri wa aina fulani wa kuomba mbele za Mungu, ukijua kwamba ninamuomba Mungu kulingana na mapenzi yake ya yeye kutaka nisimame hivi kama yeye alivyoniita. Unajua kuna maombi ambayo yanaweza kukosa ujasiri ndani yako, na kuna maombi ambayo unaweza ukaomba ukajiamini, kwa maana ukijua ninachokifanya nafanya yale ambayo Baba ametaka nifanye. Nataka nikushauri na nijaribu tu kukuelekeza vizuri vitu ambavyo unaweza kukuta watu wengine majasiri sana na wengine ni waoga sana. Watu wengine wana uwezo sana wa kujiamini na wengine hawajiamini. Mtu yeyote ambaye akijielewa, Mungu ameniita kwa ajili ya hivi, niko hapa kwa ajili ya kusudi hili, anakuwa anajiamini 100% na hakuna ambaye atamtoa kwenye kujiamini kwake, kwa sababu anajua anachokisimamia ni kile ambacho Mungu anataka nikisimamie, nachokitenda ni kile ambacho Mungu anataka nitende. Ukielewa hivyo, moyo wako utakuwa na kujiamini mpaka watu wanajiuliza, kwa nini fulani anajiamini sana? Kwa nini fulani ana ujasiri sana? Maana anaelewa anafanya yale ambayo Mungu ametaka nifanye, sio mimi nimetaka nifanye. Naongea na mtu. Haleluya. Sasa ukianza kujua hiyo, ndo inaitwa hatima, ndo inaitwa destiny. Ili natamani niongee vizuri, alafu nitakufunulia vizuri sana. Tunaomba Mungu sasa kwa ajili gani? Hii ndo inaitwa destiny ya mtu. Nini maana ya hatima? Hatima ni kuwa vile ambavyo Mungu anataka uwe. Mungu anataka uwe mtu wa kuajiri watu wengine, mtu wa kushauri watu wengine, mtu wa kutetea watu wengine, mtu wa kubariki watu wengine, mtu wa kusaidia watu wengine, mtu wa kuinua watu wengine, mtu wa kufundisha watu wengine wainuke. Ina maana upo sawa sawa na Mungu anavyotaka uwe. Sasa hebu naomba tuende kwanza kwenye Yeremia kabla sijaifunua. Hebu tuone Yeremia. Hebu tuone Yeremia kwanza. Natamani nirudi hapa ili unielewe. Utaanza kuelewa, utabadilisha maombi yako fulani ya kuomba. Utakaponielewa utabadilisha maombi na utaanza kujua kwa nini Mungu hajakupa kile ambacho unachokiomba, kwa sababu unaomba kinyume na mapenzi yake. Na ambaye alikuwa hajui ataanza kujua namna ya kuomba ili Mungu afanye kitu kulingana na mapenzi yake ambayo anataka ufanye. Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 4, Biblia imeandikwa hivi: neno la Bwana lilimjia, neno la Bwana lilinijia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Mkato. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Unaona, Mungu anamwambia Yeremia, kabla haujaingia tumboni, kabla haujazaliwa, haujaingia kwenye tumbo la mama yako nalikujua. Sasa Mungu alimjua Yeremia kwa jina gani? Kwa sababu Mungu anaongea na Yeremia, Yeremia akiwa ameitwa jina Yeremia. Nani amempa jina Yeremia? Aliyempa jina Yeremia ni baba yake na Yeremia ambaye anaitwa Hilkia. Ndo amempa jina ya Yeremia. Wakashauriana kati ya baba na mama, tumuite Yeremia. Sasa Mungu alimjua Yeremia kabla hajaitwa Yeremia kati ya baba yake na mama yake. Sasa tunalitafuta hili jina ambalo Mungu alikujua kabla Kabla mama yako hajakuita Morris, Mungu alikujua kwa jina gani? Anamwambia, anaongea, nalikujua na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nimekuweka kuwa. Ina maana jina ambalo Mungu alimjua Yeremia kabla hajaingia kwenye tumbo la mama yake, alimjua kama nabii. Na Yeremia alipozaliwa, alizaliwa kama nabii. Yeremia alizaliwa ili awe nabii. Ina maana Yeremia anatakiwa atimize mapenzi ya Mungu aliyemletea duniani kuwa nabii. Sio mapenzi ya baba yake mzazi, sio mapenzi ya mama yake mzazi, mapenzi ya Mungu ambaye amemleta Yeremia kuwa nabii. Nataka unisikilize vizuri, itakusaidia na utabadilisha system yako ya kuomba. Maana kuna namna Mungu amenifunulia jambo fulani. Amen. Na alikuweka kuwa nabii, si nabii tu wa hali ya kawaida, nabii wa mataifa. Angalia mstari wa 6, akasema, ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Yeremia anatoa sababu zake kwa sababu ya jina lake Yeremia. Ina maana toka mama yake alipomuita Yeremia alikuwa na miaka kadhaa ya toka alipozaliwa, miaka 10 na ngapi, 12. Anajiona yeye ni mtoto mdogo, astahili kufanya ile kazi ambayo Mungu alimuitia aifanye. Lakini Mungu hajamwangalia Yeremia kwa umri wake, anamwangalia Yeremia kwa kile ambacho alimwekea ndani kama kusudi lake. Ndio maana nikasema hivi, nisikilize vizuri. Ndio maana nikasema hivi, kinachoheshimiwa kwenye maisha ya mwanadamu, ukiniita mimi Morris kama Morris, nyinyi wote mlioko hapo, kuna ambao anastahili kuamkia, kuna ambao wanastahili kuniamkia mimi, kuna ambao anastahili kubeba heshima kubwa kwao kama Morris. Lakini kama mchungaji, hakuna ambaye hapa kwa nyinyi washirika anastahili kuchukua nafasi kubwa zaidi yangu mimi, kwa sababu ni cheo kilichotoka mbinguni. Haleluya. Yaani, na ndio maana utachukua nafasi ya kuniheshimu, nafasi ya kunielewa, nafasi ya kunisikiliza, kwa sababu natembelea cheo ambacho Mungu amekileta. Na maana ukitaka kunidharau, ukitaka kunipinga au nipingi mimi tena, unaweza kumpinga yule ambaye amenifanya kuwa. Naeleweka? Amen. Ukitaka kuniona wa kawaida au nione mimi wa kawaida, ndio pale unashindana na Mungu ambaye amenifanya kuwa mtumishi, amenifanya kuwa mchungaji. Sasa kwa neema ya Mungu, Yeremia alipoanza kujiona yeye ni mtoto, Mungu hajamtuma Yeremia kwenda kuongea na watu kwa sababu ya jina lake Yeremia, kwa sababu ya umri ambaye Yeremia alionao. Mungu amemtuma Yeremia aende kuongea na watu kwa sababu ya kile kitu ambacho Mungu amemfanya kuwa nabii. Ina maana anaenda kwa cheo cha unabii. Sikiliza vizuri. Msaada wa Mungu kwa Yeremia unatoka wapi? Je, Mungu atamsaidia Yeremia kwa sababu ni Yeremia? Hapana. Mungu anamsaidia Yeremia kwa sababu ndani yake kuna unabii ambaye Mungu aliuweka ndani yake ili iwe sababu ya kumtambulisha. Hey, nataka mtu anielewe. There's something you are doing here today. Kuna vitu ambavyo unavifanya, usio unaimba ukafikiria kwamba unaimba kwa sababu ujifurahishe. Kama hujaelewa hilo, ndio maana una shida na Mungu. Amen. Ukianza kujua kwamba ninapiga kinanda, kinanda ambacho mimi napiga mimi ni mbadala ya Mungu. Kile ambacho Mungu angekifanya hapa duniani amenituma mimi nikifanye. Ina maana kwamba ninapopiga kinanda hichi, Ninamtukuza Mungu ndani yangu nikipiga kinanda hichi. Ina maana kwamba lazima Mungu atakutetea, si kwa ajili wewe ni Justin, ni kwa sababu ya kile unachokifanya kwa ajili ya yeye aliyekuleta hapa ukifanya. Utakapokifanya kwa uzembe, ndio Biblia inaongea amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu. Sasa usifikirie anaposema kazi ya Mungu kwa uregevu, wewe ukafikiria ni kazi ya utumishi. Nataka niongee na mtu. Usifikirie ni kazi ya uchungaji. Hapana. Lile ambalo Mungu ameliweka ndani yako kama kusudi la Mungu, hata kama ni biashara, ukiifanya kwa uzembe laana itaingia kama ndiyo wito wako. Ikiwa Mungu hatima yako ni biashara, ukafanya kwa uzembe, kuna pale. Biblia imeandikwa kwamba heshimuni kila mamlaka, kwa sababu hakuna mamlaka ambayo kutoka wapi? Haikutoka mbinguni. Maana kila mamlaka imetoka kwa Mungu. Haleluya. Sasa Yeremia anatakiwa atembelee unabii kama mapenzi ya Mungu kumfanya kuwa nabii. Yeremia anapokuwa naenda akaanza kujiona yeye ni mtoto mdogo, astahili kufanya kile ambacho anatakiwa akifanye kwa ajili ya umri wake. Mungu anamwambia hapana, nimekutuma mimi. Mapenzi yangu mimi kwa watu, kwako, ni kufanya yale ambayo nimekuelekeza kuwa nabii. Baada ya Yeremia kujua hatima yake ni kuwa nabii, Yeremia akuogopa tena kwenda kwa watu ambao wanamzidi umri. Yeremia akuogopa tena kwenda kwa watu ambao wanamzidi elimu, wanamzidi kila kitu. Ukianza kujua hatima yangu mimi ni kuwa mfanyakazi, ni kuwa mtu mwenye kampuni. Nisikilize vizuri. Ukianza kuelewa ujue kwamba Mungu amekuweka kuwa mwimbaji. Nilisema hivi, anayetafuta hatima ni tofauti na mtu anayetafuta maisha. Hapo utanielewa sasa. Maombi ya mtu anayeomba kwa ajili ya maisha yake kawaida ni mtu yule ambaye hajajua hatima yake ni ipi. Maombi ya mtu anayeomba kwa ajili ya hatima yake ni tofauti na mtu ambaye anaomba kwa ajili ya maisha yake. Nisikilize vizuri. Tukianza kumuomba Mungu sasa ili atutendee, lazima umuombe Mungu afanye kitu kwa ajili ya hatima yako iweze kwenda, hatima yako iweze kufaulu. Ukihitaji pesa ni kwa ajili ya hatima yako. Ukihitaji gari ni kwa ajili ya hatima yako ionekane. Ninaomba watu wa aina fulani ni kwa sababu ya hatima. Naona mtu hajaelewa, utanielewa vizuri. Hebu fungua waraka wa kwanza wa Yohana. Naomba utanielewa vizuri. Mapenzi ya kuomba, ya kuanza kuomba Mungu kwa mapenzi ya Mungu. Utaanza kumwomba Mungu kulingana na kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Utamuomba ili kiwe supported na watu. Sikia nikwambie, ukiona nafunga na kuomba ni ili Mungu asupporti kile ambacho amekiweka ndani yangu. Kama nitahitaji hela leo ni kwa sababu ya hatima iweze kutimia. Kama nahitaji aina fulani ya watu ni kwa ajili ya hichi ambacho Mungu ameweka ndani. Haleluya. Sasa ni rahisi Mungu anisapoti, ni rahisi Mungu anisaidie kwa sababu nataka pesa. Nahitaji pesa ni kwa sababu ya hichi ambacho amekiweka ndani yangu, ili kikiinuka ni utukufu wake yeye, maana yeye ndo amenifanya ni. Nitaongea na watu wachache ambao wataelewa ambacho nachotaka kufundisha. Kwa wale ambao hawajanielewa, kuna shida kwao katika kuomba kwao. Hebu fungua waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 14. Biblia imeandikwa hivi: na huu ndio ujasiri tulionao kwake. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Narudia neno. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake utusikia.
I can ask the question, unaomba hela kwa ajili gani? Unaomba gari kwa ajili gani? Kitu ambacho namuomba Mungu ni kwa ajili ya nini? Haleluya. Inawezekana ukaomba Mungu akakupa pesa, ukaenda ukanywa pombe. Amen. Unaweza ukaomba hela, ukaenda ukafanya mambo yasiyostahili. Kwa hiyo unaweza ukaomba vitu Mungu asikupe, maana jua ukiomba utafanya kitu ambacho kipo kinyume na lile kusudi ambalo aliweka ndani yako. Naomba unisikilize vizuri. Naomba unisikilize vizuri. Naomba unisikilize vizuri. Sikilize vizuri. Ziko hoja za mtu ambaye anaweza kaomba Mungu kwa ujasiri na kumwambia Mungu, ndani yangu Mungu umenipa, ndani yangu umeweka utumishi, ndani yangu umeweka karama ya uimbaji. Sasa hii karama ya uimbaji ulioweka ndani yangu, hatima yangu mimi ni kuwa mwimbaji. Sasa kama umeweka uimbaji ndani yangu, nataka uimbaji wako, uimbaji ulioweka ndani yangu ukue zaidi. Kwa sababu hiyo, kama utahitaji msaada wa Mungu juu ya maisha yako, ni kwa sababu kile kilichomo ndani yako ambacho ni hatima yako, ili kiweze kuendelea zaidi. Na ile hatima yako sio wewe ndio umeiweka. Ile hatima ni Mungu ndiye aliiweka ndani yako, ambayo ni mapenzi ya Mungu kuimba, ni mapenzi ya Mungu wewe kuhubiri, ni mapenzi ya Mungu wewe kuwa na kampuni, ni mapenzi ya Mungu wewe kufanya hivyo unavyofanya. Kwa hiyo ukimuomba pesa kwa ajili ya kufanya kwa mapenzi yake ya mambo yaende, ni rahisi Mungu akusikie. Naongea na mtu. Sasa nisikilize vizuri, mabadiliko ambayo itabaki kwenye maisha yako ni hivi. Unajua mtu ambaye ameshajua hatima yake atakosea sana kuendelea zaidi akikosa kitu kinachoitwa maono. Haleluya. Nisikilize, nataka nikusaidie. Na nikiongea na wewe haya, utaanza kuna aina ya watu utajitenga nao. Na kuna aina ya watu hautawaelewa. Na utataka wasikilize. Mungu akiweka hatima ndani yako ya kuwa mtu mwenye kampuni au kuwa mfanyabiashara fulani ama kuwa mfanyakazi fulani ama kuwa mhubiri fulani, kitakachosaidia ile hatima isonge mbele sana, inatakiwa hatima yako iambatane na ndoto na maono. Maana kuna tofauti kati ya destiny na maono na vision. Naomba utanielewa vizuri. Kuna tofauti kati ya ndoto ya hatima, destiny na vision, hatima na maono. Hatima ni kuwa jinsi ambavyo Mungu anataka uwe. Mungu anataka uwe mhubiri. Maono yako sasa ya kuwa mhubiri, mhubiri wa aina gani? Hatima yako Mungu anataka uwe mwimbaji. Sasa your vision, maono yako uwe mwimbaji wa aina gani? International ama local? Haleluya. Nisikilize, nadhani kaongea vitu ambavyo vikao labda hauvielewi vizuri, lakini nataka nimsaidie mtu mmoja ama wawili watatu watanielewa. Mungu amekuweka kuwa mfanyabiashara. Maono yako ya biashara ni biashara gani? Maono yako ya biashara ni biashara ya kimataifa. Unatakiwa usafiri uende hadi nchi za nje, ulete mzigo kutoka China, kutoka Korea, kutoka hata Uturuki, huje na bidhaa hapa. Hatima ambayo Mungu aliweka ndani yako lazima iwe supported na vision. Lazima isapotiwe na maono. Maono huwa ndio inaichochea hatima ili isonge mbele kwa spidi, iende kwa haraka. Maana maono huwa inamkereketa mtu ndani ya moyo wake. Maono huwa inamchoma mtu ndani. Na ndio maana haitoshi tu kuwa mtu mwenye hatima yako umeshaijua, hatima yangu ni kuimba. Lazima hatima yako iwe na maono ndani yake. Hatima yangu ni kuimba, lakini sio kuimba kama wakina fulani wanavyoimba. Nataka niimbe kama level ya wakina fulani. Maono yangu nataka nitoe single zangu, ama niwe nafanya live concert.
Ni kweli mimi ni mwimbaji, lakini nataka niwe mwimbaji wa kufanya live concert, niwe na vyombo vyangu, niwe na kila kitu, nisonge mbele. Kwa sababu umeshajua hatima yako ni kuimba, imebeba maono ya kufanya live concert, uwe na bendi yako. Haya maono utaanza kukereketa moyoni mwako, yatakusupport, yatakupambana wewe mpaka uhakikishe hii hatima yako ifike kiwango kile ambacho unachokitaka ufike. Haleluya. Nisikilize. Sasa basi, ukianza kumwomba Mungu, unamwomba Mungu kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu yeye ndio ameweka uimbaji ndani yako. Na kama ndio ameweka uimbaji ndani yako, na wewe umebeba maono ya uimbaji uwe mkubwa, utamwambia Mungu nataka hela. Ni kwa sababu uimbaji ulioweka ndani yangu nataka uwe na level fulani. Baba, nataka pesa kwa sababu ulichokiweka ndani yangu nataka kiende zaidi. Baba, nataka aina fulani ya watu kwa sababu ulichokiweka ndani yangu nataka kipae zaidi. Kwa hiyo unapoomba hapa una ujasiri kwa sababu unaomba kwa ajili ya kutimiza kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Haleluya. Nisikilize vizuri. Hautanielewa vizuri kwa sababu namba moja, haujawa na hatima. Haujui hatima yako ni ipi. Kwa sababu haujui hatima yako ni ipi, ni vigumu sana kunielewa. Na yule ambaye amejua hatima yake, lakini haina maono ndani yake, haina ndoto ndani yake, yeye naye hatanielewa. Haitoshi, ni mfano, Mungu ameniweka mimi kuwa mhubiri. Mhubiri mwenye maono ya kwenda juu. Kama mimi ni mhubiri wa maono kwenda juu, haya maono hayatanituliza. Haya maono hayatanilaza. Haya maono hayatafanya nisinzie. Naomba unielewe. Na ndio maana kuna mtu hata kuelewaga hata kama ni mke wako. Kuna watu hawatakuelewa hata kama ni rafiki wa karibu, hata kama ni baba yako mzazi, hata kama ni mama yako mzazi. Hawezi akakuelewa. Kuja kukuelewa ni pale ambapo ile ndoto imefika. Na ndio maana kanisa mpaka uje unielewe ni pale ambapo nakotaka kufika. Nikiona papefika ndio utasema tunaanza kumjua baba. Mimi ama wewe unaweza kawa tofauti mara 100 na mtu ambaye yupo kwa ajili ya kutafuta maisha yake. Mtu anayetafuta maisha, kinachokuja mbele yake kwa ajili ya yale ni baraka kwake. Atatafuta hela ni kwa ajili ya yale, sio kwa ajili ya maono yatimie, sio kwa ajili ya hatima yake. Atatembea mtaani, akibahatika kupewa 1000, ile 1000 ambayo anaipata amekula leo atarizika. Jioni akipata 500 atarizika. Kama anafanya kazi ngumu ni kwa ajili ya tumbo lake. Na ndio maana utakutana na aina ya watu wanakuambia, brother, nipe buku hapa angalau nione usiku. Nipe buku hapo angalau nione hata mchana, nitalizika. Na ukimpa 1000 ile ile aone mchana, atakushukuru sana, maana amekula leo. Ni tofauti na mimi ama wewe uliyebeba maono ya kutaka kuwa mtu wa aina fulani. Umeshajua hatima yako ni kuwa mwimbaji. Umeshajua hatima yako ni kuwa mhubiri ambaye imebeba maono ya mhubiri wa kimataifa. Hata usipokula, hata usipokula. Na siku zote maombi yako yote hauombi kwa ajili ya chakula, hauombi kwa ajili ya mavazi, unaomba kwa ajili ya kuona ndoto yako imefikia wapi. You need money. Unahitaji pesa kwa Ajili ya kuona vision, ndoto iliyomo moyoni mwako, maono yaliyomo moyoni mwako yanatokea. Ni huko, na ndio maana wenye maono kupata matatizo ya magonjwa ya tumbo ni kawaida, madonda ya tumbo. Maana inafika mpaka saa 10 hivi sijala. Unasahau kama ujala ni kwa sababu unawaza tutafanyaje ili kila ambacho Mungu amekiweka ndani kifikie kiwango ambacho unachotaka kifike. Na ndio maana hautaeleweka na mtu yoyote ambaye yeye anaishi kwa ajili ya kula. Utaeleweka na mtu ambaye anaishi yeye naye kuna kitu kinamsumbua moyoni, anataka akitoe, anataka akizae. Nisikilize, mama mjamzito hatuliagi anapotaka kuzaa maono yake. Atakaa, anaona kukaa kunashindikana. Atasimama, kusimama kunashindikana. Atatembea, kutembea kunashindikana. Atalala, kulala kunashindikana. Maombi yake yote aombage juu ya kula tena. Anaombaga Mungu amsaidie azae salama. Sasa wewe unaomba juu ya nini? Yaani unaomba juu ya nini? Wewe unaomba omba tu. Unaomba omba tu. Mungu nisaidie, Baba nisaidie, angalia leo nimelala njaa. Mungu nisaidie, sijala leo. Mungu anakuambia nisaidie, anakuambia heri mwili kuliko mavazi. Mungu nisaidie, angalia. Anakuambia oh, come this. No, no. Let me tell the meaning of that. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Maana tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote. Pambana kwanza na maono yatimie. Pambana kwanza kwa ajili ya ndoto yako. Pambana kwa ajili ya ile kilichokiweka ndani yako kifikie kwenye kilele kile ambacho ni vyema. Baada ya hapo ndo kinaletaga chakula, ndo kinaletaga mavazi, ndo kinaletaga gari, ndo kinaleta watu waheshimu. Sasa kama leo nitafunga na kuomba na kulia, namuomba Mungu kwa sababu kuna namna kuna ndoto, kuna hatima fanya kuwa nabii wa kimataifa. Nalia leo, natamani nifikie mataifa. Maombi yangu ya kufunga na kuomba leo ili Mungu atimize hichi ambacho amekiweka ndani. Kwa hiyo ninaomba kwa mapenzi yake, kwa sababu sijaomba kwa ajili ya anipe hela nikanywe pombe. Sijaomba kwa ajili anipe hela niende nikafanye starehe. Sijaomba kwa ajili anipe hela niende tu nikanunue, nikiona socks njiani nanunua bila sababu yoyote, nikiona chochote nanunua bila sababu. Naomba Mungu akinipa hela nimesha unajua Mungu angalia hapa kwako wazi. Yaani kuna mtoto ndani hajatoka. Kwa hiyo maombi yangu naomba sawa sawa na mapenzi yake, kwa sababu kuna kitu amekiweka ndani yangu. Ninaomba pesa kwa ajili ya hicho kitu. Nina ujasiri. That's why you must know first. Unatakiwa ujue kitu gani ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Sikia nikwambie, hautofika kwenye malengo ya mafanikio unayataka kufika kama mtoto wako hajazaliwa. Kama hichi kitu ambacho Mungu amekiweka ndani akijafika kwenye mahali pake ambako unatakiwa kifike. Na maana tutazidiana maombi mimi na wewe. Utaomba kawaida, lakini mimi nitaomba hadi kamasi inatoka. Nitaomba hadi machozi yanatoka. Kwa maana kuna mimba ambayo haijazaliwa. Sikiliza, operation ya Yesu ni kwa ajili ya kuikomboa ulimwengu. Na alikuwa ameshaambiwa na Mungu lazima kikombe hicho utakikabili tu. Wakina Petro walilala, lakini yeye maombi yake alijua nataka nifikie kile kiwango cha hatima yangu. Hayakulingana maombi ya Yesu na maombi ya Petro. Maombi ya Yesu na wanafunzi wake ilikuwa ni tofauti, kwa sababu alikuwa amebeba mzigo wa kile ambacho Mungu alimletea duniani. Mungu akumleta Yesu duniani kuja kutalii. Kuna kazi moja ambayo amemletea hapa duniani. Na ndio maana alifunga siku 40 ili aitimize. Aliomba usiku kucha ili aitimize. Aliomba Getsemani mpaka jasho inabadilika kuwa na damu, ili afikie ile hatima. Afikie pale ambako Mungu alikusudia.
Wewe kama hujafika hatua ya kufunga na kuomba ni kwa sababu hujajua unaombea nini. Kama haujafika kwenye hatua ya kuwa mtu unatembea kama mwewe, unaongea njiani peke yako, unatembea hivi, Mungu rebo shaka. Nilikuwa leo kwenye gari naenda Buongo, maliza kumpeleka mwanangu shule, nikasema hapa sirudi nyumbani, acha niende Buongo. Fika Buongo akutana na Elizabeth ambaye anazoeleka kama Masedekia. Akanambia, baba, nilikuwa nakupigia simu nataka nikupe dagaa wa Kigoma. Nikamwambia na mimi nilikuwa nataka nije nikupigie. Yani ananiletea wale dagaa, lakini niko kwenye gari naweka muziki, naomba, nalia sana kwenye gari. Nalia sana kwenye gari. Unajua wakati ukiwa na mtoto ambaye hajatoka tumboni, hata ukiwa unasonga ugali utatoa machozi. Alipoenda kunifuatia mfuko, nilikuwa sijamuona. Anafungua mlango anaikuta anatoa machozi, akarudi nyuma kwanza. Akafikiri labda nalia kwa tukio fulani, nikajifuta machozi haraka, nikamwambia, nipe niende. Akamwambia, baba kuna nini? Nikamwambia, hamna. Nikatoka naenda. Nani ambaye sikia wewe? Nani ambaye atakuelewa ambaye kile ulichonacho ndani hajakiweka yeye? Kile ulichonacho ndani sio mama yako alikiweka. Ulichonacho sio baba yako, sio mke wako, sio rafiki yako alichokiweka. Ukimwambia hata kuelewa, atakuhisi labda umechanganyikiwa. Alichokiweka ni Mungu. Kwa hiyo kumuomba yeye kwa ujasiri utakuwa nao, kwa sababu yeye ndo amekiweka. Na nisikilize nikwambie siri. Usitake mtu yeyote akuonee huruma kwa ajili ya hicho kitu. Hapana. Hakuna hata mke wako wa ndani anaweza kukuonea huruma, labda ameguswa na Mungu. Bila hivyo na yeye atakushangaa, hata kuelewa. Mama yako mwenyewe atakuonea huruma. Labda sikiliza, yoyote ambaye atakuwa sababu ya kukuonea huruma, sababu ya kuwa sababu juu ya kusaidia wewe, ni yule ambaye Mungu amemgusa, amemtuma kwa ajili ya kitu chake ambacho amekiweka ndani yako, ili yeye awe sababu kukisaidia. Lakini kama Mungu hajamgusa yule mtu awe sababu ya kusaidia kile ambacho amekiweka ndani, atakuwa adui yako hata kama ni mke wako. Atakuwa adui yako hata kama ni rafiki yako. Atakuwa ni adui yako hata kama ni kiongozi wako, kwa maana hajatumwa na Mungu kusaidia ile maono ambayo Mungu aliweka ndani. Kwani Yuda alimsaidia Yesu? Haya ni maumivu ya mtu mwenyewe binafsi. Na ndio maana kilio changu kitakuwa tofauti na wewe. Nitatamani nikwambie nitachukua nakupa bahasha, changia pesa. Utasema baba nataka sana hela. Lakini nafanya hivyo kwa ajili gani? Huwa kuna wakati namwambiaga mke wangu pesa zimeisha. Zimeenda wapi? Naambia kwani nimeunga mwanamke? Sijaonga mtu. Sijanywa pombe. Sijavuta sigara. Wewe unajua zimeishia wapi? Anasema Mungu akutie nguvu. Inafika wakati, sikia niwaambie jambo la msingi. Utaanza kupokea ujasiri wa kuomba ni pale ambapo utajua kuna kitu ambacho ni mapenzi ya Mungu amekiweka ndani yako ili ukitimize wewe kwa niaba yake. If you have something, ukiwa na kitu ambacho kimo unatakiwa ukitimize, unataka kukitimiza kwa niaba ya Mungu. Unajua nilisema hivi, hii neno narudiaga sana kuongea. Narudiaga maneno matatu kuongea. Ana, Mungu akumpa Ana mtoto kwa sababu tu Ana aliomba mtoto.
Mungu alikuja kumpa Hana mtoto kwa sababu yule mtoto alitakiwa afanye mapenzi ya Mungu ili kuchukua nafasi ya Eli ambaye kwa ameshazeeka. Na ndio maana mtoto wa Hana ni mtoto tofauti na watoto wa Penina. Kuna vitu ambavyo naomba nikushauri, kuna vitu ambavyo kwenye maisha yako unaweza ukaviomba vidumu, lakini vidumu maana si mapenzi ya Mungu. Mimi ninayefanya biashara na niliomba sana kwa ajili ya biashara, lakini hakuna mali ile kukusanya 300,000 kwenye biashara. Hamna, yani hamna. Kama nitapata hela kwenye biashara na kuchukua mkopo milioni 1, nikianza kuuza vile biashara ilikuwa nauza mara mamitumba, mara masaluni, nikusanye mpaka 200,000, haiwezekani. Nitaomba na kufunga ili nipate hela pale, hamna. Ilikuwa ni kupata hela ya kula. Maana ile naona iendelee. Sikiliza, maombi ya Abraham ilikuwa ni Ismaili aishi ili achukue urithi ule, lakini Ismaili hawezi akaishi, maana sio mapenzi ya Mungu. Mungu alimwambia atakayeishi ni Isaka. Kuna vitu ambavyo unaviomba viishi, lakini si mapenzi ya Mungu, havitaishi. Haleluya. Mungu anamwambia laiti, laiti, laiti. Unajua Mungu, Abrahamu anamwambia Mungu, laiti, laiti Ismaili angeliishi mbele yako. Mungu anamwambia hapana, sio mapenzi yangu hiyo kurisi hayo. Lazima Isaka aje. Sasa kumpata Isaka ambaye ndo amebeba hatima ya Abrahamu, kumpata Isaka ambaye amebeba hatima. Kwa hiyo utasa wa Abrahamu haukuwa kwa ajili ya Ismaili, ilikuwa kwa ajili ya Isaka. Na ndio maana kuna vitu unavifanya unaviona vinaonekana, lakini sio vya hatima yako. Vile vya hatima yako vitakuchoma moyo wewe, vitakutesa, hautaeleweka. Kitu ambacho ni hatima yako kimebeba hali ya kuchoma, hali ya misukosuko kiasi kwamba unatamani unahisi heri ufe sasa, lakini hautakufa. You must pray for that, kwa maana hicho ndo mapenzi ya Mungu alikuitia hapa duniani. Atakayenielewa vizuri ni yule ambaye yuko duniani anatimiza mapenzi ya Mungu, lakini ambaye yuko duniani hajui kwa nini yupo, hata nielewa haya. Na ndio maana jitahidi sana. Usifanye grupu za watu za kuomba eti tunaomba mnyololo usiku unapigana si namba. Kuna wengine usikia kwambia toka huko. Toka huko. Na ndio maana mimi kuna status zingine siziangalii. Maana kuna wengine status zao wanaposti tu mauti. RP, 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 RP. Status yani asipoposti mtu aliyekufa ataposti jamani Mungu turehemu tusaidie. Yaani haufai, yani kuna watu wengine mbona huyu vipi? Yaani status yake yeye, yaani asipoposti habari ya msiba, ataposti habari ya hofu. Nyimbo zake zote ni nyimbo za tunakuangalia usitupite Yesu. Yaani anaposti vya hofu tu, aposti vya kutia nguvu uende. Yaani hao watu wengine sasa zao usipite, hauna haja hata kuziangalia. Haleluya. Na ndio maana ukiwa mtu ambaye upo kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu, chagua watu wa kukaa nao. Chagua mtu wa kuishi naye. Chagua mtu wa kumsikiliza. Wengine atakuletea shida. Kwa hiyo maombi ambaye Mungu anaweza akayasupport na kuyasikia kwa haraka sana ni yale maombi ambayo sawa sawa na mapenzi yake. Anakuambia hivi, Biblia anakuambia hivi, anakuambia na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu, there's something you beg. Tukiomba kitu, kitu gani? Tunaomba kitu gani? Naomba gari kwa ajili ya huduma. Hivi mimi nitaomba kitu gani kwa ajili ya nini? Hivi nikimwomba Mungu mimi namuomba kwa ajili ya nini? Nikimwomba hela ni kwa ajili ya huduma yake. Nikisema Mungu nipe mavazi ya heshima ili huduma yake ipe utukufu. Haleluya.
Mungu nipe gari ili huduma iwe irahisishwe. Tukienda kutembelea mshirika tunaenda na gari letu. Na atanipa kwa sababu hiyo. Amen. Nikimwomba Mungu nipe mke, mimi nimwomba Mungu nipe mke, nimemwomba nipe mke kwa ajili ya huduma yake. Amen. Na akanipa mke kwa ajili ya huduma yake. Ndio maana aitwa mama mchungaji, haitwi mama Morris. Mama Morris ni mama yangu aliyefariki, huyu ni mama mchungaji analea kipawa. Mungu akumpa Adamu mke kwa sababu tu anataka tamaa ya mwili, ni kwa sababu awe msaidizi, asaidie maono aliyompa kuitunza bustani ya Edeni. Sasa wewe unamwomba hivi, unafunga na kulia na kuomba Mungu kwa ajili gani? Naongea na nani? Bwana ananielewa. Haleluya. Nani ananielewa? Ukiwa mtu una hatima yako, kwa nini unalala na hujatimiza mapenzi ya Mungu? Na watu wanakuwekea usiku. Kuna mtu anakuwekea giza. Unamwona huyu? Huyu hamna bwana. Sikiliza nane. Na ndio maana unajua hatima, destiny ambayo ina vision, hatima yenye maono. Hivi mtu mwenye maono atalala? Una maono utalala, utatulia. Nani atakufurahisha kama maono haijaiona imefikia pale? Na ndio maana ukija kwenye maombi ya mkesha, unajua unaweza kawa mtu baraka kwangu sana kuliko hata yule ambaye amenipa hela. Kwa sababu maombi unayoomba ni kwa ajili ya kusupport hata. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema Roho Mtakatifu, inua moyo wangu. Sema tena Roho Mtakatifu, inua moyo wangu. Ule moyo uliokuwa umechoka uinuke tena upya. Moyo uliokuwa umekata tamaa uinuke tena upya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema tena Roho Mtakatifu. This I feel, naomba kwa maana Alhamisi ndo nitaendelea sana kwa kina kwenye ibada ya Alhamisi. Nataka mdau nimshukuru Mungu kwa ajili yako, na nitakuomba ukitoka hapa badilika. Unajua kuna watu mna kesi na Mungu. Hebu mkiukie mwenzi mwambie una kesi na Mungu. Kwa maana hujafanya yale ambayo alikuletea hapa duniani. Na kama huyajui, msiri Mtakatifu akuoneshe ni ipi. Haleluya. Sikiliza, kuna watu mnatamani, mnasikia moyoni mwenu, mimi nataka nimtumikie Mungu. Mnasikia moyoni mwako nataka mtumikie Mungu, lakini hauchukua hatua. Kipindi mimi naokoka neno moja tu, kwa mlokole wa kawaida. Sitaki kwa mlokole wa kuingia na kutoka, sitaki. Sitaki. Nataka niwe mtumishi wa Mungu. Na nakumbukaga haya maneno niliongea mbele ya Eric Shaw, mbele ya Mwangasa, mbele ya Frenki. Waliposikia maneno ni Bugando kule wakaniwekea mkono wakaanza kuomba sana juu yangu. Sasa niokoke niwe mtu wa kawaida, nataka niwe mtumishi. Maana sikia kutumika. Sikia kutumika. Kama haujapata, hauna hatima yenye maono, utalala. Mwenye hatima yenye maono hawezi kalala. Kuna kipindi unaweza kukaa unatafuta amani uitoe wapi? Furaha uitoe wapi? Wapi uitoe? Kwa sababu ya kuona yale maono.
Bado haijafika. Nitaomba, kila mmoja atamwomba Mungu. Mungu akupe pesa. Mungu akupe unachokitaka kwa mapenzi yake, ili kila ambacho amekiweka ndani yako kiweze kutimia. Nilikuwa na desturi moja mimi. Desturi ambayo nilikuwa nayo. Nilikuwa na desturi ya nachukua sadaka yangu naweka kwenye natoa sadaka kwa ajili ya kueleza juu ya maono yangu. I want to be pastor. Ndio ilikuwa yani natamani, yani nilikuwa na hatima nataka kuwa mtumishi wa Mungu. Nakumbuka kuna mhubiri fulani aliyekuja kanisani kwetu kuhubiri. Alikuwa anaitwa Apostle Calvin Kisha. Hii kila wakati naongeaga na nyie. Alipokuja kanisani kuhubiri pale, alipokuwa anahubiri mimi nalia. Yaani anahubiri mimi niko kule nalia. Alihubiri somo anasema kiwango. Mimi nalia. Kwa nini nilikuwa nalia? Nilikuwa nalia kwa sababu nataka nifike level. Nataka nifike hapo. Yaani naona hatima yangu, nataka nisima niende. Yaani nasikia kulia. Anafundisha nalia, nasikia nataka ndio mtumishi mkubwa. Kuna wakati akaongea, nataka watu ambao watatoa 100,000 moja kwa ajili ya kupandisha kiwango. Nilikuwa sinaga hela. Baba si upo eh? Leo upo, leo ni shahidi. Wewe hapa mzee wangu. Kama unasikia Samson Gwajima, ndio Samson Gwajima. Amen. Hao ndio wazazi walionilea. Unakumbuka baba? Nikaenda mbele sina hela, nikaenda mbele. Nikakaa kutamani nifike pale. Mpaka watu wananiambia Morris, naambia nataka. Maono unatulia. Ushaona kabisa hatima yangu ni kwa mtumishi, hatima yangu ni kwa mtu mwenye kampuni fulani. Alafu unatulia. Haikuchomi. Tulikuwa tunaomba mpaka tunavua mashati kwenye mkesha, niko tuna singlet watatu. Tunapiga mic, tunavua singlet. Baba unakumbuka, baba unakumbuka. Yaani nataka. Nasikia hatima yangu mimi ni kuwa mtumishi. Hatima yangu ni kuwa mtumishi. Yaani nafunga naomba. Ministry yangu mimi kanisani kwetu ilikuwa naongoza kuliko ministry zingine. Mpaka nawafanyia sherehe. Baba unakumbuka? Nini? Nasikia situlii, nataka niwe hivi. Nashangaa eti wewe una kiu ya kuwa mtu fulani. Unasikia Mungu amekwambia uwe hivi, afu eti njoo mkesha unabembelezwa, njoo kanisani unabembelezwa, njoo unabembelezwa. Sikia nakwambia hatima yoyote haiwezi katimia kama usimami kuomba. Ukitaka hatima ya acha kuombewa. Simama kuomba mwenyewe. Ukiona unaomba unalia mpaka enda kula kubembeleza. Unaomba mpaka hakuna kusaidia. Kiu. Hauwezi ukakemewa kidogo alafu ukazira kazi ya Bwana bana. Nataka na yote haya ambayo unaomba Mungu lazima kusikie, maana unafanya mapenzi yake, unataka uwe vile ambavyo anataka wewe uwe. Amen. Sema Roho Mtakatifu, naomba uinue moyo wangu tena. Nataka niwe sawa sawa na jinsi unavyotaka niwe, kwa jina la Yesu. Sema tena, Roho Mtakatifu, nataka niwe jinsi ambavyo wewe unavyotaka mimi niwe. Kuanzia leo naomba ile hatima uliyoweka ndani yangu, naomba uipe maono ili niweze kufika mahali, kwa jina la Yesu. Nataka hatima yako ibebe maono.
Unajua mtu ambaye hatima yake na maono ndani yake, utaona tu anavyojiongeza, utaona alivyosharp, utaona anavyompenda Mungu, utaona anavyosimama na Mungu, utaona anavyoomba, atulii, atulii, anatumika kama ana akili nzuri. Ni mnyenyekevu, ni mnyenyekevu, mnyenyekevu. Mimi nilikuwa mnyenyekevu, sijawahi kuona mtu mnyenyekevu hapo. Mnyenyekevu. Hauwezi ukaitwa na baba yako dakika moja una mnyenyekevu, maana una kitu unataka. Mtu yoyote ambaye hatima yake na maono ana unyenyekevu ndani yake. Maono inamchoma, hawezi akatulia. Atamsikiliza kila mtu, ataomba, atafunga. Yaani utaomba bila kuambiwa uombe. Utaomba maana ni maono ndio inakufanya uombe. Utafunga bila kuambia kufunga, utatoa bila kuambia kutoa. Na tena kila sadaka iko unatoa unasema Mungu nataka nifike hapo. Nataka nifike hapa, nataka nifike hapo. Haleluya. Ujasiri wa kuomba, omba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hebu simama. Inua mikono yako juu. Fumba macho yako. Unapofumba macho yako na kuinua mikono yako juu, sema maneno haya. Sema, Roho Mtakatifu, wewe ndio wanijua na wajua sababu ya mimi kuwepo hapa duniani. Angalia maono nilionayo kwa ile hatima uliyoweka ndani yangu, bado kabisa haijafika, bado kabisa sijafika pale ambako nakutaka nifike. Sema bado kabisa sijafika. Inua mikono, fumba macho. Raka rabo shakandere bo shakapa. Thank you Jesus. Ponuru bo shakandere bo shakapa. Thank you Jesus.